Unapa hivi kwenye huko bro, kitu kimoja imekia jifunza pale kwenye huko na mimi hapa kwenye niko. Ujikaze, usikuwe mkuwa mtu wa kiburi. Time akili yako, kila kitu yote uko nayo ni Mungu kwanza. Mungu ndio alikupatia hayo, na kuwa mtu wa gratitude, nashukuru Mungu kwa kile Mungu amekubariki. Iye nakirudilia, shukuru Mungu kwa kile Mungu amekubariki, kwa kile ameruhusu ukuwe nacho. Unasikia pale juu kabisa, ukosa kuwa mtu wa gratitude bro, utashangala na hii maisha. Hii maisha yo peke itakushangaza mpaka wewe peke utashangala, utaishiwa. Unasikia? Jikaze sana ukuwe mtu mwoko ambo, mtu mwoko humble na kila mtu. Usikuwa sasa juu unashinda mtu madaraka, utafute jifanya we njo mwoko sa Mungu wake. Unasikia? Sasa jifanya bila wewe ule mtu hawezi ishi. Bro, jua kitu kimoja. Una kila kitu uko na nguo uko nayo. Kiatu uko nayo, magari uko nayo. Kila kitu akiko kyako uko tu jera. Naga si nguo mimi navala, nikitoka mwangu kule kwa mimi nenda. Job yangu huku hivi kwa mimi naacha. Ni Mungu yeye pekee mimi naachia sasa. Maana vyote viteza nikuta kule vinanikuta ibile. Aliko tena vyangu mwingine mtu atakia na tanza vigere bien. Unasikia? Ni natafuta kukumbusha tu. Bro, kuwa humble. Usikuwe mtu wa kutukana watu. Kuwa mtu wa kupatia watu advice. Ile itasaidia. Juu mwa hii dunia tu kwa maana gisi mimi nikaelewa maana ya leadership, wao leader. Ukiona leader mzuri, ni ule mtu mwenye akishakuwa na hatua ashafanyikiwa anaonesha wengine, anafundisha wengine kisi watakuwa ba leader. Ni kwambia sa leader mzuri anatafutaka ale, anatafuta dedi, anakuwa forme mtu matakia muremplacer pale. Ukiangalia hata sa Musa Mbible, Musa sasa alikuwa anatafuta ende. Mungu akamwambia fundisha Yoshua. Unasikia? Pale sasa Yoshua aliye Yoshua akashindwa kufundisha wengine. Ikusoma tu pale mzuri. Utaona kisi Yoshua kisi alikosa, yeye naye alifahamu aelele kukosa kufundisha wengine. Mpaka nchi ikakosa watu wa Kongo, mtu watawaongoza. Unasikia pale gisi viko pale. Jikaze sana kwa mtu moko ambo, mtu moko embe. Unasikia? Mimi nisoma mkitabu wa Daniel twale chapitre 5. Kisha twale ile chapitre yote uanze ku 1 mpaka kule ku 31. Uisome. Utayua hivi yote beniko kwambia, utaona realite ya maisha gisi iko. Maisha gisi uko, usikuwe mtu akupenda kuonelea wengine. Usione mtu iko kimya, mtu aseme. Ndio tafute penda ujipatie pouvoir kwa maisha yake. Ila iko tabia mzuri. Unasikia? Jinsi uko pale vile, we fata yako ilikuwa maisha yako. Ndio maana unakutana maisha na mimi narudia kila siku. Jenye unasema, na njoo vinye vinakuwaka, ndio wanakuwa kwa mtu mweko angalisho. Usisema kukiburi, utafute jifanya wewe ndio unajua sana. Kama wewe unajua, funga tu kinywa. Fanya kazi yako pole pole, endelea kufanya action yako kile itwayo leo. Unasikia? Endelea kufanya action yako kile itwayo leo. Unasikia? Endelea kwa complete vitu vikubwa. Ile pale jinsi viko. Unasikia? Ndio ile nipenda tu nikumbushe. Maisha yako ni kitu kimoja kiko cha maana. Usicheze nacho. Unasikia pale? Usicheze na maisha yako. Jue huko mtu mwako important sana. Huko mtu mwenye unastahili sana. Unasikia? Ndio maana maisha yako ni yako. Zidi tu kujifocus kuvyako vyote unaweza fanya. Juu bila wewe watu wataendelea kuishi na dunia itaendelea tu kuishi. Wewe nakwambia kwa na jikazo kwa na voyager. Ukwenda mafasi yenye hauyafikaka. Utaona pale kunatoka na pale kwenye unafika. Kama hakuna difference, kuko difference. Uko na yoko mwa hii dunia unapaswa tu depend kwa Mungu. Na depend kwa Mungu yatakufanyia vitu vikubwa. Na depend kwake. Mko jisilia limitation, nasema mi hapa ni kwetu. Mi hapa ni kwangu. Hapa njoo kwangu, hapa naishi hapa. Bro, hakuna kitu kitaendelea maisha. Ndio maana vitu vya dunia hivi kisime nishakia ona bro. Ukwa mkitu kwa afanya kitu, mtu akitafuta kuzuru. Pale ndio vitu inakuwa vigumu. Me Kwa vitu vimoja tu unapasha tuitika. Ukiona mtu uko na nguvu hata kupiga, kama ushaona iko na nguvu au una nguvu, usitafute jitia mwae, mwache. Ukiona huyu mtu uko na nguvu ya kumpiga, unaona ni kado mumwe kana, usitafute jitia mwae. Kwa vitu vingine vyenye jifunza, kama ushakuwa mtu mkubwa, ni vya kuacha tu, unaacha tu ule mtu tu ajikuze tu basi. Njo kuwa sage. Kuwa sage ni kwa vitu unaona fasi kwa hawezi tumikisha nguvu yako, unapona unaacha. Unasikia? Na kwa fasi unapasha tumikisha nguvu, kwa fasi kwa hawezi tumikisha. Kwa sababu si mimi video ni kwa fanya. So kwa fasi mwa njia utaweza nikuta na sita kusemesha ta hivi tu kwa tunaongea vitu ya maana vitu kwa. Unasikia? Mimi ukiwa ngambo ya réseaux sociaux unapata madini size ziko hivyo. Unasikia? Unatafuta kwambia jifanye kuwa mtu mwenye uko humble. Kuwa humble na kila mtu. Unasikia? Usikule kia mtu ushiwaze mganga. Ambia mtu mzuri, bwana sikupata, nilikuwa kutafutia nda kulipa. Unasikia? Usikuwa kwa mtu wa kupenda ukule tu deni juu kefanzia watu viburi. Ila itakuwa mzuri. Na juu Mungu atakia kupinire utone reality. Kuko sasa bwana mwa hivi wa Dubai. Ule bwana ni motivation speaker. Unasikia? Ule bwana anatembezaka Malamborghini, magari maferrari kabisa. Anavimba na kuonesha maisha. Gisi maisha iko. Kwa sababu watu wanasema, wewe mwawe kukaa na ile maisha. Sasa c'est vrai, huyu bwana anaishi kabisa. Na mwana bwana ataweza nifunza kitu. Sasa nikafuataka siku moja video yake yenye anatukana kabisa, anasema aseme mwanaume, mwana Lamborghini, maana ana mwanaume, maana mashini, maana ana mashini katikati ya miguu. Ile weapon, ile wasemaka weapon magic, hauna ile mashini yako haiko. Wasi watu walimfuata, wewe uko na junoza ile. Wengi wa kwanza wasimuoneuza. So mwanaume mwana Lamborghini bro. Aso ujumbe c'est presque du c'est presque sasa ukiwa kwetu kwa Afrika, si presque shi wote wanaume aka tuko wanaume. Nikacheka. Unajua vilifikia kwa ule jamaa. Alimaliza kufanya tu ile video, akupita semaine ule bro wakia mkuta na drogue mugari yake. Madroge ndio wakia mubeba kumfunga mbo. Sijue kisaloksi walioneshaka alikuwa na droge za mingi mugari. Unasikia? Ndio wakamfunga. Ile ndio tafuta kufundisha. Maana Mungu alina huyu mtu acha tu nimpinire kwanza nione kwanza ile kiburi yake. Na kufuata sasa video zake zenye après anatoka mule mprizo alipata fundisho. Alirudia wewe sikia tena anasema sema tena ma import kuko kupatia advice, ile advice ukiifuata na ukiapplique iko kwanza ndio fundisha watu gisi watu wataingiza pesa. Ako tena vile vya kwanza tukana batu juko mtu mweko pale vile iko natafuta opportunité kwa itatokea. Mungu kisi Mungu haya mfungula akili, haya mfungulia kwenye mifereji yake iko, haya pate ile opportunité. Mungu unajua kila kitu kizuri kyote kuna watu tena wanakipenda. Unasikia njole nilikuwa nishasema tena hapa kwa video zangu, kufuata kwa video za mbele na Psychology of Money kwa kitabu mwa anaonyesha, So nauza kitu usiuze jua kuimpressionner batu. Uza kitu juu na ulikuwa na kihitaji, kukuwa na kile kitu. Mais hapana kuuza kitu juu impresse mwenzako, uimpression mwenzako mtu. Juu ule mtu yesa atakuona uko na kile kitu. Ye, unaona anawazaka verso yeko différent. Yeye ule mtu anawaza akuwe na ile kitu naye, ye ingekuwa yeye ndio mweko na ile kitu. Ndio mtu anawazaka. Wewe gisi uko pala mimi. Unaona mtu kwa mferrari, ingekuwa mimi ndio mwenye kwa mwele Ferrari. Unasikia? Na mu Ferrari kwa bana nitika. Mimi njo. Kumbe wa huko hata biko nakuona kosa hata sa muti pale. Abakuona hata kuna tu ile Ferrari yo peke, wa bakuona. Depuis tu nijifunzaka ile. Na nini nakia soma tena kitabu ya Daniel mu Bible bro. Inifunza bro. Inanifunza bro, hakuna kitu mimi kitana kitaweza tena nihuzunisha kwa hii dunia. Kitu niamua kufanya nafanya. Hey, naamua tu Mungu ananipatia ile uwezo, ananipatia ile mamlaka na kifanya. Bwana, nikishakuwa na mamlaka yangu fulani, sitaki nijifanye mimi ndio mimi najua kuzidia wengine, hapana.
Mwa hii dunia uko na hiyo ile auko sawa kuzidia wengine. Mungu alikupatia ile notion juu isaidie watu yake. Basi unasikia mseme una uko juu ya watu wote, ile change ile kama uko mwenzangu kijana na tuna changement bisitenda kwako, utakuwa ishi maisha yako ya amani na salama, au utakuwa kwa na problème na kila mtu. Juu kwa jua mwa dunia kwa watu wako pale banapenda tu wakutafuta ku problème na una shida na anakuzogea mtu. Mais kama uko mtu mwenye uko mtu wa hekima, mtu wa kuelewa, kama haiko kila combat ndio nastahili kupigana. Kuko wengine ni yako, haiko mtu anakuchamba ndio nastahili tena kumujibia. Kuko vitu vingine ni vya kuangalia na mtu ndio. Na unaona uko na uwezo ya kupiga ule mtu, uko na uwezo wa kumchamba, uko na uwezo wa kumfanya kila kitu. Miko wengine combat hata zipi haiko za kupigana, juzi zitakumaltraiter. Ndio nakwambia kurésoudre solution ilikuwa nguvu, unairésoudre unapata sheria mwele solution ni ya mubaya ke kuacha vitu vipite. Unasikia pale mako lirésoudre ukapata solution ikapatikana. Ne ke iko vitu yo sasa uenda mugari swate ulikuwa na ukwenda sasa mugari kwa sasa swate na tuseme sasa mugari kwa sasa na 2000, unajua kutoka hapa na kufika pale vile ni 2500. Kisha unajua kukutana uko na 2000, unapenda ufike pale utafanya aje? Utambia chauffeur wanisaidie nifike pale. Kwa sababu utapiga tabuli unaingia tu ufike pale. Mais chauffeur akwambia nilipe. Nilipe kama sina vile kupiga. Mais sote kiangalia utasema basi il faut jishushe. Il faut jishushe, mwambie grand nisamee, hizi ndio niko nazo, nielewe. Na atakuelewa na kila kitu kitakuwa mzuri. Unaona? Nina kamate muda kuonesha vitu vya gisi mtu anapasha kuwa mtu muko ambo. Mtu muko positive. Mtu mweko positive, mtu mwenye anatakia watu wengine vizuri. Juu na ujitakia. Ndio maana hii dunia ukitakia watu vibaya ndio utapata. Ukionesha mtu kiburi, Mungu atakuonesha kama ile iko tabia mzuri. Watu nao watakushangelia fasi utaona. Kwa sababu uko na juu. Kila mtu anakuwa na sura hizi mbili. Ça dépend na circonstance anakuta. Ndio atakuonesha hazo. Na ça dépend kisi utajionesha mbele yake, ndio atakuonesha zile fasi. Uko na hiyo ile. Ndio hiyo. Ukiona mtu mweko kimya, azoe sema. Chikazo ishi na ule mtu kwa ukimya, kwa salama. Ukiona mtu mwenye anazoeaka sema, jikazo ishi naye mwele labda. Mais ukiona kosa lazima anakuonesha gentillesse, ishi naye kwa gentillesse. Mais ukisema mchokoze umuoneshe vibaya, utaona fasi yake atakuonesha. Utakele, huyu ni huyu mtu mwenye nilikuwa naona. Ndio utaelewa. Ndio kisha ujiulize, ndio image ya Mungu. Mungu anakuambia mie niliumba mtu kwa mfano wangu. Sasa nao jiulize pale. Bwana, ndio tu nipenda kupitia ile message. Mimi ni Musa Akilimali Gregoire, chikaze like, comment na ushare kusudi usipata zingine video ziko size papa. Mungu awabariki bwana. Tuweze kutiana tu moyo mwa hii dunia kwa sababu kila kitu yote kinawezekana pamoja na Mungu. Cheers. Peace. Siku njema.